Hii ni tafsiri fupi juu ya khutba ya shekhe wetu Sheikh Abdulqadir Ahdali. Shekhe baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ameanza kusema: enyi umma wa Kiislamu, ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie matendo yetu mema, na akasema anawatakia Idi yenye baraka. Kisha shekhe akatoa pongezi kwa umma wa Kiislamu popote pale tulipo, anasema hongereni sana kwa idi hii Eidul Adha, hongereni sana kwa siku hii, siku ambayo inafahamika kuwa ni siku ya Eid, siku ya hija kuu. Shekhe akasema leo ndio siku ya hija kuu, ambapo ndani ya siku hii damu mbalimbali za wanyama mbalimbali humwagwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema leo ni siku ya kusafisha taka mbalimbali, na ni siku ambayo tumehalalishiwa mambo mbalimbali. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, siku hii ya leo ambayo ni siku tukufu ambapo Waislamu hujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja wanyama mbalimbali kwa lengo la kutafuta radhi na thawabu kutoka kwake. Amepokea al-Imamu Tirmidhi na wengine hadithi iliyotokana na mama yetu Mama Aisha radhiyallahu anha, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala hakuna siku ambayo anapenda amali ya mwanadamu kuliko siku zote, kuliko siku hii ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala, yani mwanadamu hajapatapo kufanya amali yenye kumpendezesha Allah siku ya Idi kama vile kumchinja mnyama kwa ajili ya Allah na kumwaga damu ya mnyama kwa ajili ya Allah. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa bishara kwa wachinjaji, akamwambia hakika ya huyu mnyama ambaye leo mnamchinja kwa ajili ya Allah atakuja siku ya Kiyama mzima mzima akiwa kamili, atakuja na pembe zake zote, atakuja na manyoya yake yote, atakuja na kwato zake zote, ili kutia uzito katika mzani wako. Na hakika ya damu itakayomwagika siku hii ya leo, damu ya wanyama mbalimbali, kabla ya kudondoka katika ardhi tayari imekwisha pata utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Bwana Mtume akamalizia akasema, hongereni sana kwa hilo. Shekhe akasema, enyi waja wa Allah, Waislamu siku hii ya leo hujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja wanyama mbalimbali, kwa kuenzi na kujifananisha na baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam, lakini pia kufata sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Safat, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Kumbukeni Nabii Ibrahim alipomwambia mtoto wake wa pekee Nabii Ismail, ewe mwanangu, hakika yangu mimi ninaona kila siku katika ndoto kana kwamba ninakuchinja. Nenda katazame, ufikirie, unaonaje wewe ndoto hii ambayo ni wahi baba yako, niitekeleze au nisitekeleze? Shekhe anasema Nabii Ismail alayhi salam akasema, qala ya abati if'al ma tu'mar. Mtoto hakutaka kusita wala kutaraddad. Mtoto akasema, ewe baba yangu, Fanya ulichoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, nami insha Allah utanikuta nikiwa miongoni mwa wenye kufanya subira. Shekhi anasema jambo la kushangaza, mtoto na baba yake, yani Nabii Ibrahim na mtoto wake Nabii Ismail, kila mmoja alitaka kumwahi mwenzake katika kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Ismail baba yake alipomkhiarisha, baba yake alipomwelezea juu ya ndoto anayoiota kila usiku, Nabii Ismail hakutaka kujiuliza mara mbili mbili, akataka yeye awe wa kwanza kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amri ambayo ni kuchinjwa kwake yeye na kumwagwa kwa damu yake yeye na kuondoka kwa roho yake yeye. Kisha Allah akasema, falamma aslama watallahu liljabin, wote wawili Ibrahim na Ismail walipokuwa tayari, walipokuwa mstari wa mbele katika kutekeleza amri ya Allah na kusilimu juu ya amri ya Allah, na akamwangusha mtoto wake kifudifudi, wanadainahu ayya Ibrahim, hapo ndipo tukamnadi, ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, hakika tayari umekwisha sadiki ndoto ulioletewa na Mola wako kwa njia ya wahyi. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika sisi hivi ndivyo tutakavyowalipa waliowema. Inna hadha lahuwa albalau almubin, hakika hii ni balaa na mtihani ulio wazi kabisa. Wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamfidia kwa kondoo aliyenona. Hii ndiyo asili ya ibada ya kuchinja. Shekhe akaendelea akasema, enyi waja wa Allah, hakika sisi leo tumo ndani ya siku tukufu, siku iliyohitimisha masiku 10 bora kabisa, kwani leo ndio siku ya 10 katika masiku 10 bora kabisa, masiku ambayo Allah ameyaita ni masiku maalumu kabisa. Haya ndiyo masiku yaliyobarikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo masiku yaliyo bora. Hii siku inafahamika kuwa ni siku ya hija kuu na ndiyo siku ya Idi ya kuchinja. Na baada ya siku ya leo hufuata masiku mengine matatu yanayojulikana kwa jina la masiku yenye kuhisabika, ayamun ma'dudat. Haya masiku yenye kuhisabika, yani mwezi 11, 12, 13. Shekhe anasema ni masiku ya kula na ni masiku ya kunywa na ni masiku ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad na al-Imamu Abu Daud na akaisahihisha al-Imamu al-Albani, pale Bwana Mtume aliposema siku tukufu kabisa mbele ya Allah ni siku ya Idi hii ya kuchinja na siku inayofuatia. Shekhe akasema haya masiku matatu, mwezi 11, 12, 13, yanafahamika kwa jina la ayamu tashriq. Haya ni masiku yanaitwa sikukuu katika Uislamu, ni masiku ya kula na kunywa kwa wingi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena, yaumul fitri wa yaumun nahri wa ayamu tashriq iduna ahla alislam. Masiku haya, siku ya Idi ya fitri na siku ya Idi ya kuchinja na masiku ya ayamu tashriq, hizi ni sikukuu kwetu sisi umma wa Kiislamu. Sheikh akasema pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia masiku haya matatu, yani mwezi 11, 12, 13 ni masiku ya kula na kunywa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akasema ya kuwa ndugu zangu, haya ni matukufu ya Uislamu, haya ni matukufu ya Uislamu, na Qur'ani imetuhimiza Waislamu kuadhimisha, kutukuza, kuthamini matukufu katika Uislamu.
Allah anasema katika Suratul Hajj, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Allah anasema hivyo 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 hivyo, wale wenye kutukuza matukufu ya Uislamu basi hilo ni kutokana na uchamungu wa moyo. Shekhe akasema katika aya hii Allah anatutaka tutukuze matukufu ya Uislamu, lakini pia anatufahamisha ya kuwa senta ya uchamungu ndiyo nyoyo au mioyo yetu. Ndugu zangu Waislam, Shekhe akahitimisha khutba yake kwa kusema, enyi umma wa Kiislam, haya masiku matatu yaliyosalia ambayo yanafahamika kuwa ni masiku ya ayamu tashriq, masiku yote hayo ni masiku ya kuchinja. Naam, mwanzo mwa ibada ya kuchinja ni siku ya leo, Eidul Adha, lakini ibada ya kuchinja haiishii leo tu. Sheikh anasema mwezi 11 kesho, mwezi 12 kesho kutwa, mwezi 13 mtondogoo, masiku yote hayo ni masiku ya kuchinja, na pia inaruhusiwa watu kuchinja asubuhi hata jioni. Sheikh akasema wasia wangu kwenu, mcheni Allah juu ya wanyama, muwachinje kwa upole na munoe vizuri visu vyenu, na wala msijaribu kunoa visu vyenu hali ya kuwa wanyama wanashuhudia ile silaha yao wakati mnanoa. Kisha shekhe akasema pia msijaribu kumchinja mnyama mbele ya mnyama mwenzake, wawekeni mbali ili kutomtia hofu yule mnyama wa pili anayeshuhudia mnyama wenzake kuchinjwa. Shekhe akasema ya kuwa na katika kuchinja tufanye wepesi kuchinja, tusisite site kiasi ambacho tukampa tabu sana kiumbe wa Allah mnyama huyu. Tumchinje kwa nguvu zote na kwa uwepesi wote na kwa haraka zote, na wala msithubutu kuvunja shingo ya mnyama. Kisha shekhe akasema ya kuwa wala msithubutu kuchuna ngozi yake kabla ya kufariki kwake kwa asilimia 100. Akamalizia akasema kuleni katika nyama ya vichinjo hivi na vingine muvitoe zawadi na sadaka, na muweke ikhlasi ya hali ya juu katika ibada hii. Kumbukeni ya kuwa Allah hakuna anachotaka katika kuchinja kwetu isipokuwa ni ule uchamungu wetu na utayari wetu. Damu ya mnyama na nyama ya mnyama, ngozi ya mnyama haiwezi kumfikia Allah wala kumsaidia chochote. Na hapo ndipo alipohitimisha shekhe. Tunakuomba Allah kama ulivyotujalia kuiona siku ya Arafa na kuiona siku ya Eidul Adha, tujalie tena mwakani na mwakani na mwakani, miaka mingi kabisa tuweze kuona masiku haya matukufu. Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuwaunga mkono na kuwapa sadaka zenu, na Allah awabariki sana na awaongezee vipato vyenu vya halali.
Babu, kuna maiki hapo juu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kuna mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, msafara wa mashehe ukiwa unatoka, tuweke njia vizuri, wapite vizuri na tuwasalimie vyema ili wafike nyumbani salama. Lakini jambo la pili, ndugu zetu.